Sikiabo. Ribo sekre baba shandre bo sakayaba. Yanda rabo sikiabo. Rabo karabasandre bo shakrabo. Rico yamanarabo seke. Rico yaba sandre bo sikiaba. I can see your presence moving. I can see movement of process. Robo shakayaba. I can see your touch to somebody today. Ribo sakayama shandrebo sikia. Yanderebo sikia mama. Riko yaba shandrebo. Yanderebo sakayaba. Ikiwa Bwana ulinitoa kwenye kudharaulika, ukanitoa kwenye mateso, ukanitoa kwenye kukosa kibali, leo hii umenisimamisha kama mwana nabii, na roho ya mama yangu ikakaa ndani yangu. Kwa nabii yule yule mmoja, mama yetu Nabii Esther, watu wao wasibaki kama walivyo, wakabadilisha historia za maisha yao. Wengine wametembea kukata tamaa, wengine wametembea hawaoni majibu, wengine wanaona kama wamekosa kabisa pa kuelekea. Jioni ya leo nasimama kama nabii na roho ya mama yangu Nabii Esther iko ndani yangu. Toaisha kila mmoja aliyekamatwa, toaisha kila aliyefungwa kwenye gereza la matatizo, toaisha kila aliye kwenye huzuni, toaisha kila aliye ambaye haoni majibu. Yes. Jesus, we need your presence, Lord. Touch somebody today. Touch somebody. Touch somebody. Touch somebody. Holy Spirit, I command the power of Holy Spirit to be with somebody today. I command the power of Holy Spirit to pour somebody today. Total deliverance to somebody. Total deliverance. Total deliverance. Oh Lord of Prophetess Esther Bukuku. We are here, Lord. We are here, God. Just help us. Jesus God. We need your presence, God.
Yes, Lord.
We need your presence this evening. Tonight. We need your presence. Let it rain. You are rain. Rain follow me. We need presence. Let it rain. You are rain. Rain follow me. Open your floodgate in abundance. Cause the rain to follow me. Open your floodgate in abundance. Cause the rain to follow me. Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Papa, oh. Everybody stand up with your feet. Stand up, everybody. Lift up your hands and worship God. The presence of God is here. Rabo Shakayaba. Papa, oh, Papa, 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 oh. Yeah. We need your presence. Let it rain. You are rain. Rain, follow me. We need your presence. Let it rain. You are rain. Rain, follow me. Open your floodgate in your and cause the rain to follow Open your floodgate in your banner and cause the rain to follow. Hey, Baba. Bora Baba Shanderebo. Bori Baba Kandarabo Sekerebo. Rebo Sakayaba. Oh. Everybody worship God. Baba, oh. Oh. Hey, Baba. Ora Baba Shanderebo. Riko ya Mashanderebo. Ribo Kara Baba Shanderebo. Hey, hey, Baba. Hey, hey, Baba. Open a floodgate in your banner and cause the rain to follow me. Oh, open a floodgate in your banner and cause the rain to follow. Baba, you are Rabo Sekrebo. Rebo Sakayaba. Rebo Sakayama Shanderebo. Your presence is upon us, Lord. Baba, oh, oh, Baba, oh, oh, Baba, oh, oh, Baba, oh, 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 Baba, oh, Baba, Baba, oh. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, right the dead, round majesty, mighty God. Everything written about is great. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, rise the dead. Sai, fire! Every demonic power, I command you, die by fire. Yes. Release from now. Out. Out, wherever you are. Out. Out. Spiritual asthma. I talk with you, spiritual asthma. Witchcraft power. Nguvu zote za kichaa. Waganga waliokusanyika na wachawi waliokaa juu ya mtu. Saa hii aanze kuachia. Yes. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy One. Holy Spirit. Rabo Shandarabo. Sakarabo Shandarabo.
Ribo saka yabo. Say, Holy Spirit, touch me.
Holy Spirit, touch me.
Again.
Holy Spirit, touch me.
Again.
Holy Spirit, touch me.
Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Yes. Roho Mtakatifu mguse aliye tayari. Jesus Lord. Holy Spirit. Holy Spirit. We give you glory. We give you glory. We give you glory. We give you glory. Jesus. Holy Spirit, I love you. You are my life. You are open my Holy Spirit, I love you. You are open my life. You are open my Holy Spirit.
Holy Spirit,
I love you.
I love you.
You are open my life. You are open my You are open Holy Spirit.
eyes. my Holy Spirit,
Holy Spirit,
I love you.
Yeah.
You are open my eyes. You are open my eyes.
Kila mmoja piga makofi yako, mshangilie Bwana pale ulipo. Hallelujah. Somebody shout. Shout. Somebody shout. I say somebody shout. Hallelujah. I say somebody Shabbat. I say again somebody Shabbat. I say again somebody Shabbat. I say again somebody Shabbat. I say somebody Shabbat. Shabbat. Hallelujah. Wangapi wako na amani jioni ya leo? Wangapi wako tayari kuhudumiwa jioni ya leo? Wangapi wanaona uwepo wa Mungu jioni ya leo? Kama mahali kuna uwepo wa Mungu, jua maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mahali penye uwepo wa Mungu ina maana Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Ni imani yako kunikabidhi tu na kuamini kwamba ninachokisema kama mwana nabii lazima upokee. Hallelujah. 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 When I say shabaki, please shabaki. Hallelujah. Nikisema piga kelele, piga kelele za shangwe. Uwe na matarajio ya kupokea kitu jioni ya leo. Uwe na matarajio ya kuonesha furaha ya baadaye ya baada ya ibada hii. Nikisema somebody shabaki, hata kama una matatizo uwe shabaki. Mimi ninachokijua jioni ya leo hautatoka kama ulivyo. I say again, 1, 2, 3, somebody shabaki. Shabbat. Hey, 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 hey. Hebu muulize jirani yako, amekuja kupigana kanisani au amekuja kumwabudu Mungu na kumsifu? Sababu naona wengine wamekaa kama wanataka kurusha bomu na halitafanikiwa. Hebu naomba tumsifu Mungu. Vyombo mko sawa? Wangapi tayari kumsifu Mungu jioni ya leo? Hallelujah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hey, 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 Hii ukiwa unaimba unatakiwa kuruka, unarusha kitu chako namna hii, sio hea hea. Jamani, tunaabudu kwani? 1 2 3, hea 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 hea. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Hea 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 hea. Shauti hea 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 hea. Let's go music. Hea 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 hea. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Hea. Haleluya. Amen. Muda wetu umekwisha zaidi. Wangapi wananielewa?
Amen.
Amen.
Sikia, kuna mwingine anaweza akafanyiwa maombi hapa, nabii akaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, akatoka vizuri, akabarikiwa vizuri, lakini fungu la 10 akalitoa bonde la baraka. Mungu anisamehe.
Sema
Akalitoa kwenye kanisa alolijua huko.
mwana.
Sadaka ya shukrani akapeleka sijui Arusha, sijui City of nini kule bondeni. Lakini muujiza akautoa.
Sema mwana nabii.
Alafu bila aibu unafika unamwambia mtumishi, asingekuwa Mungu wewe, asingekuwa Mungu. Wakati una maji ya upako ndani, una prayer mat ndani, umepiga maji umekuwa salama. Alafu unamwambia mtumishi, usingekuwa ni wewe nisingebarikiwa. Kumbe miujiza ulitoa kwa Nabii Yesu. Tunashindwa kuelewa, na ndio maana hatudumu kwenye wokovu. Tunakuwa ni watu wa kuhangaika na barabara tu. Kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, na kuangalia manabii ni wangapi. Usiangalie sura ya mtu.
Yes.
Yes.
Usiangalie kitu cha mtu.
Amen.
Focus the presence of God.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa tunasema kwamba jina la Yesu haliwezi kutoa pepo.
Amen.
Kinachotoa pepo ni ile presence ya mwenye jina.
Amen.
Awikia?
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Watu wengi wanataja Yesu, kwani umesha hata mtu akiteleza anasema Yesu.
Yeah.
Mpaka wengine huko wapangaji wanasemaga Yesu. Lakini ukimwambia kemea pepo atalitoa. Tunachotaka tuangalie ni presence ya mwenye jina, ndiye anayetoa pepo. Na wala si jina linalotoa. Waanza kutaja Yesu mpaka ukajisikia raha, lakini lisitoe kitu. Lakini je, presence iko wapi? Twende tusome maandiko kidogo haraka haraka tukimbie. Hebu nisomee Kumbukumbu mwana wa nabii. Kumbukumbu la Torati 12.
Kumbukumbu la Torati sura 12
Kuna 10, 11, 13 na 14. Anza na mstari wa 14.
mstari wa 14. Na Biblia inasema, bali katika mahali atakapopachagua Bwana
Bali katika mahali atakapopachagua Bwana,
katika kabila zako mojawapo,
katika kabila zako mojawapo,
ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa,
ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa,
ndipo utakapotenda yote nikuamuruyo.
ndipo utakapotenda yote ni kuamriwa. Rudi hapo, rudi kwenye 10.
Mstari wa 10 inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi
Lakini mtakapovuka Yordani
anayowarithisha Bwana, na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu,
na kukaa katika nchi ambayo amewarithisha Bwana, akawapeni raha,
akawapeni raha, akiwaokoa na maadui zenu pande zote,
akiwaokoa na maadui zenu wote,
mkakaa salama.
mkakaa salama.
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana alikalisha jina lake, Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka kuinuliwa ya mikono yenu.
ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana hapa Biblia inatuambia kwamba si kila mahali pa kutoa sadaka. Kuwa makini sana kila mahali unapoenda kutoa sadaka. Huenda ukasali hapa wakati umefika kwamba miujiza is around iko kabisa inakaribia kukuta, ukatoka ukaenda kutoa sadaka sehemu nyingine, tayari ukapambanisha hiyo kitu na ukachelewesha muujiza wako. Pale atakapochagua Bwana, alipowalea akawalinda dhidi ya maadui wenu, akawapa raha, mkaona kuna breakthrough. Hapo ndipo sehemu pa kunyenyekea na kutoa sadaka. Wangapi wananielewa?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Labda hujanielewa vizuri. Hebu twende hapo. Soma tena twende. Endelea 11.
Mstari wa 11 inasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru.
Aha. Aha. Mahali pale atakapopachagua Bwana wewe atalikalisha. Tumeelewana vizuri? Atalikalisha jina lake. Aha.
Nasema hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru,
Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu mnachoamua,
sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote tena mtakazoweka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali atakapopachagua yeye, huenda ukakuta sehemu iko kama hivi, lakini Mungu alipachagua mahali hapa asimame nabii kwa ajili ya Kilimanjaro. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Lakini hapa hapa mahali ambapo amepachagua yeye, ili ijulikane kwamba Mungu amepachagua yeye, tunaangalia presence of Lord.
Yes.
Tunaangalia uwepo wa Mungu.
Mungu.
Amen.
Na kitu kinachosababisha uwepo wa Mungu kaa kwenye maisha yako ni sadaka unazozitoa na unyenyekevu unaoonyesha.
Yes. Yes.
Ina maana ya kwamba aliyesimamishwa hapa tayari alishafanya maagano na Mungu. Akatumwa kwa kuwa manabii hawasomei chuo, wakaja hapa wakasema ngoja nitafute hema tu bure. Sauti ya Mungu ilimsukuma twende ukafanye kitu fulani. Ilimtoa. Yamkini mama alikuwa anasikia kuwa mwimbaji, lakini wakati ulipofika ikamtoa ikamwambia wewe toeka, nenda Kilimanjaro kafanye na watu wako, weka kila kitu nami nitakaa hapa. Ina maana ambapo sadaka zimewekwa, au Biblia inasema kwamba ulipo moyo wa mtu ndipo nini hazina yake ilipo, ambapo tayari Mungu amefanya magano na mtumishi fulani, nabii fulani, uwepo wake ukawepo pale, tayari yule nabii au yule mtumishi alishatumika au alishatangulia kuweka maagano fulani na Mungu. Kwa hiyo basi watu wengine wanaokuja nyuma ya ile agano tunatembea chini ya cover.
Amen. Yes.
Clear?
Amen.
Basi inatakiwa basi ukishaona paka umetembea chini ya ile cover na ukaona kuna breakthrough ya maisha yako, ni lazima mtu ukae kwa kuwa unaelewa kwamba hapa ndipo Mungu aliponipangia nikae. Baada ya kuvuka kwenye haya matatizo, magonjwa na tatizo zote zilikuwa zinasumbua kwenye kazi na nini, nimeona breakthrough, matatizo yalikuwa yananisumbua nyumbani yameondoka. Hapa ndipo Mungu kanipangia nikae nitulie, ili aendelee kunibariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu ili ubarikiwe lazima uone source ya kitu kubarikiwa. Ukishahisi moyo wako unaona kuna breakthrough hapa, hapo ndipo kutulia. Na ndipo sadaka zako zote za kuteketezwa, mafungu ya 10 nini na nini, kila kitu unatakiwa utoe pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia kinachofanya hapa ni sehemu, unajua hema ni mahali pa kukutania. You see? Ni mahali pa kukutania.
Yes.
Lakini uwepo wa Mungu waweza kuuacha au kaondoka nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana aliyekuwepo au aliyeweka madhabahu tayari alikuwa na uwepo ndani yake. Ule uwepo wa Mungu, kwa sababu amefanya naye maagano akaweka pale. Akasema kila atakayekuja atanitolea kwenye mlima huu. Lakini sisi tunakuwa tunaharibu kitu kimoja sana. Hata utoaji wetu ndio kwa kinyonge. Tuna focus tu kwamba tupone, maisha yetu yaende. Lakini zile sources za kufanya maisha yetu yaende hatuzizingatii kabisa. Tunaziondoa kwenye maisha yetu. Tunafunga masikio. Na ndipo saa mwingine anapoenda kwa mtu au kwa mganga, anakaa, anaweka kikao na mtu fulani, anaweka kikao na mganga fulani, wanafanya maagano fulani, wanatoa sadaka, wanamwaga damu pale. Hapo ndipo unapatwa na madhara. Wakati unapokuja hapa ukiambiwa habari ya sadaka, tena unarudi na kugeuka nyuma. Ukiambiwa kwamba hey, natangaza miujiza watu wakute baraka, ndio hey, kwa nini sadaka msingeshangilia kama hiyo?
Kwa sababu unajua sadaka ndio italinda ule muujiza.
Sema.
Ikiambatana na imani ndio italinda ule muujiza.
Yes. Amen.
Maana huwezi kutoa kama hujaamini.
Yes.
Clear?
Yes.
Huwezi kutoa kama hujaamini. This is true.
Oh yes.
Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la nini? Lakini ni kweli watu wanapata imani kwa kusikia katika mizimu zaidi ya kuamini kwa Mungu.
Oh yes.
Kwa hiyo wewe kama mteule, kama mtoto wa Mungu, ni lazima uamini katika Mungu.
Amen.
Na ukubali ya kwamba ni lazima nitoke kupitia pointi hii ya utoaji. Na nitakapokaa na kukusanyika na mpaka mafuta wangu na nabii wangu, ni lazima matatizo yaliyosumbua maisha yangu yaondoke.
Amen.
Clear?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia kwenye maisha yako, no matter nimesimama mwana nabii, kasimama nani, kasimama mama, lakini jua ya kwamba kila kinachofanyika hapa ni ibada.
Amen. Hapana. Oh. Oh yes.
Ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo kila unapoenda kwenye ibada, ndipo hivyo mchawi halali hayaenda kwenye ibada kila leo.
Uh-huh. Oh.
Anafanya ibada zake ili wewe uharibikiwe. Biblia inasema kwamba hadui halali paka amefanya nini? Katenda madhara. Lakini wewe unalala vipi wakati hujamtendea madhara yeye? Na madhara yako unayafanya vipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tusije tukajisahau tukaona kwamba ni rahisi kama mnavyofikiria. Kuangusha ngome nyingine inahitaji uelewa, inahitaji fahamu, inahitaji ujasiri, inahitaji kuchukua hatua tena pasipo kuangalia kwamba nina sijui nataka nifanye kitu gani, sijui nataka nianze mradi gani, sijui nataka nifanye nini.
Oh yes.
Huo mradi utauanza, lakini utaishia kulia machozi. Maana yule ambaye anaharibu mambo yako bado yuko kazini anafanya kazi za kuharibu mambo yako. Lakini wewe unakuta tayari wakati ule yeye anafanya kazi, wewe una plani kufanya kazi, wakati yeye ana plani kuharibu kazi. Kwa hiyo wewe unafanya kazi until hapo hapo unapanga kuharibu kazi yake. Clear? Yaani unafanya miradi wakati unapanga kuharibu adui wako. Yaani unafanya miradi yako wakati huu unaenda kwa Mungu Bwana wako. Unasema na Mungu wako. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba kuharibu falme nyingine, kuharibu falme nyingine, kuharibu ufalme wa pili wa giza, inatakiwa mtu anayejielewa.
Amen. Amen.
Mungu hufanya na kazi na watu wanaojielewa, wanaojua nini kinachoendelea. Hata Biblia imesema kwamba kuna watumishi wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kuna vitu ambavyo ni sosi ya miujiza lakini hatuvizingatii. Mpaka ushurutishwe kutoa sadaka ya kweli ni mpaka uchukue hiari. Uchukue hiari ukae utafakari. Afu uchukue hatua ukatoa. Hiyo ndio sadaka. Lakini ikikushurutisha unafikiri utatoa vizuri? Sangine utatoa unatokana moyoni moyoni.
Mhm.
Hivi pumbavu, acha nitoe tu. Wategemea kuna kitu utapokea?
Hapana.
Sadaka unaona kabisa, nilishaona watu wamechoma, hey, imepona. Waadui walikuwa nyumbani kwangu wameisha. Vitu vingine vilikuwa vibaya vimeondoka. Yaani naona kama sasa hivi nina relax maisha. Kwa nini nisifanye ibada ili Mungu aniongeze zaidi?
Oh yes.
Unajua tatizo la mtu, ukishabarikiwa tu unasahau kabisa kwamba ile nguvu ulikuwa unaitumia mwanzo kutafuta zile baraka ambazo unazo sasa hivi umeshaziacha kabisa, basi unaanza kwenda kilele mama.
Uh-huh. Ndio. Oh.
Sio kanisani unakuja kwa mapozi, kwa kuwa nimeshafungua ofisi sasa.
Uh-huh.
Njoo kanisani, okay, I'm busy please. Wakati unakuja kulia hapa, sura imepigwa kama vile ina vidani. Umekuja sura unalia kwa huruma, unatoka machozi hata ambayo haeleweki, mengine yanavyokuwa kwenye soksi. Lakini wakati huo uko unatembea unatembea unatembea, unaomba unaomba. Baada ya hapo muujiza Mungu akauleta kwako. Lakini wakati umeona tayari I'm busy. I'm busy. Sadaka I'm busy. Nilikuwa na mipango fulani nafanya. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli no, siwezi kutengeneza hema. Siwezi changia kabisa. No. Subiri subiri. Yaani unaongea na kizungu, huko ni matumbi. Unaona mnavyoharibu. Wakati agano la Mungu la kwanza ulioliweka, wakati unalia madhabahuni, ukakutana na nabii wako, na pia akasema kuhusu maisha yako, na pia akanena na ile sadaka.
Ndio. Yes.
Yamkini ulikuja na 100, yamkini ulikuja na 500, lakini Mungu akautazama moyo wako, akasema hakika huyu mwanangu nikimbariki, kesho na kesho kutwa atakuja kwangu.
Uh-huh. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati umeshaona baraka zimepita, umeshafungua maofisi mengi, nenda kamtolee Bwana Mungu wako zile alizokupatia.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh.
Unaanza kuwa I'm busy, I'm busy, you know, Umesoma wapi wewe?
Yeah.
Form 4 yenyewe una zero, lakini I'm busy, I'm busy, no, no. I'm busy. Unaweza kuwa busy kwa Mungu. Mungu uko busy anatuhangaikia 24 hours.
Yes.
Yeye anatuhangaikia tunapomuita na pia. Wewe unafikiri anaga shughuli? Oh Lord, deliver me, deliver me. Rrr, huyo. Unafikiri anaga shughuli nyingine? Huko nchi za nje wanaomba, South Africa wanaomba, sijui wapi wanaomba, wapi wanaomba, lakini anakuangalia na wewe matumbi huko hapa.
Uh-huh. Oh.
Oh Lord, deliver me. Anakuja. Umuone hata huruma anajifanya I'm busy, I'm busy, I'm busy. Wewe. Tena shika adabu yako. Hakuna busy mbele za Mungu. Ni lazima uje mbele za Mungu ukiwa
Amen.
Oh yes.
auangalii mali zako.
Usiangalie urembo wako, usiangalie usmati wako na mali ulizonazo.
Ndio.
Nyenyekea mbele za Mungu, mtolee Bwana, fanya maagano ndani ya madhabahu.
Oh yes. Ndio. Yes.
Toa. Toa kwa kadri anavyokubariki. Na siri ya kutoa kuna kupokea.
Amen.
Sema watu wengi sisi tunatoa tukiwa tunalia moyoni.
Oho.
Tunatoa tunaanza kutukana na nyumba, tunatukana hadi watumishi.
Mhm.
Kwa nini? Toa kwa hiari, piga hatua, nenda katoa.
Oh yes.
Fanya sadaka inayoweka mbele za Mungu. Ni aibu sana una uwezo wa kutoa shilingi 10,000, 20,000. Yaani kitu kinachonishangaza. Hey. Naomba niseme jamani, muda wangu umeisha.
Sema mwana nabii.
Kitu kinachonishangaza, naweza nikasimama hapa sadaka kubariki mwana nabii.
Aha. Aha. Aha.
Mimi ni mwana nabii, lakini kumbuka sina mwana wa nabii kama hamna madhabahu. Sina mwana wa nabii kama sina mtu ambaye yuko juu ambaye amenifanya nikaitwa mwana.
Yeah. Amen.
Umenielewa? Lakini madhabahu ikawa imepata kidogo ya yule aliyesimama.
Aya.
Unajua juzi nilisema nikasema he, kiako ndika.
Aha.
Mwana nabii zimekuja hadi na 10 hapa. Madhabahu naona 100 100. Sasa nikasema hawa wanataka wana mpango wa kunimaliza ama wanafikiria nini?
Eh.
Kumbe watu wanafikiaga ile vibunda wanaficha kwenye mibani kule. Wakiona mwana nabii amesikia amekuna kuna pale. Tena akijua anapokea mkononi. Akaona aibu akiniona nina shilingi 500 atanonaje? Unakaza ile unasema nilipe tu, yani nimehubiri leo kwa nini? Unanipatia. Sadaka inakuwa ni bubu haisemi, umenipatia hela ya supu bure tu.
Sema mwana nabii.
Inatakiwa uijali madhabahu. Itazame madhabahu kwanza. Hapa ndipo Mungu alipoweka maagano.
Amen. Yes.
Akasema baada ya kuvuka kwenye hiyo shida, baada ya kuvuka kwenye hayo magonjwa, baada ya kuvuka kwenye hizo shida, kwenye hiyo ndoa iliyokuwa imeharibika, kwenye hayo magonjwa yanayokusesa, kwenye hiyo msengenyano, kwenye hayo mambo ya kufinyiliwa, hapa ndipo utakaponitolea, utakapofanya agano, dhabihu, kila kitu kitatoka hapa.
Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Yeah. Oh, yes.
Yes. Pale ndipo pakufanyia. Na ndio maana tuna madhabahu.
Aha.
Sio kwamba uangalie eti oh, huyu mtumishi atanionaje. No, angalia madhabahu itakuonaje, Mungu atakuonaje.
Amen.
Maana uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
Ndio. Yes.
Kama usije kuwepo, HIV mbona zimeondoka?
Aha.
Watu mbona wamebadilisha historia za maisha?
Oh, yes. Ndio.
Mbona wachawi wamekufa? Mbona tumekuwa huru?
Yes. Aha.
Kama uwepo wa Mungu haupo, kwa nini leo uko hapa?
Oh.
Ina maana unadiriki kwamba tayari uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Na sehemu ya kutoa ni madhabahu panapojaliwa.
Yes. Oh, yes.
Itakuwa ajabu sana sadaka ya kwambia shika sadaka yako unanishikia 200. Haya shika ya kumbariki mwana nabii unanishikia 10,000. Toa basi hata 20 huko ili mimi unipatie 10,000.
Uh-huh.
Kwa sababu utakachokifanya utafanya mimi kunikusanyia kama mtu, lakini madhabahu haitasema chochote juu yako. Itakuwa ni bubu.
Oh, yes. Sema mwana nabii.
Na ndipo sasa naomba hata sadaka nyingi zinaletwa kwetu, sijui pokea mbuzi, sijui ni madhabahu umeipa nini? Madhabahu nimeipa 10,000. Rudisha mbuzi madhabahu nipe 10,000.
Oh, yes.
Maana madhabahu ndio iliyonibeba kufanya kitu.
Amen.
Ina maana bila madhabahu mimi si kitu.
Yes.
Sijui kama mnaelewa vizuri.
Amen.
Yaani bila kuwepo kwa mpaka mafuta aliyoweka maagano na Mungu hapa, mimi sio kitu.
Yes.
Ndio maana nikawa chini ya, natembelea chini ya cover fulani.
Oh, yes.
Iweje mimi niwe kichwa zaidi ya yule aliye juu yangu? Is it kamkam?
No, no.
Haiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuanzia leo. Elewa madhabahu hii Mungu kaiweka kwa makusudi yake. Unajua unaweza kukuta kuna mtumishi mwingine anapiga huko anapiga huko lakini haoni majibu. Lakini siku wakafanya ile kukaribisha wanahitaji. Kwa Kiingereza. Hatujui. Kumkaribisha mtu.
Invitation.
Kuinvite. Asante sana. Tukamuinvite mtu akaja hapa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukaona anafanya miracles. Watumishi wanakuja hapa wanakuja kuhubiri. Wengine wameitwa na mama, wametoka nchi mbalimbali, wengine wako ndani ya nchi, wengine hivyo. Wakafika hapo kuona unafanya miracles sana. Wewe unafikiria miracle wametoka naye huko? Anatembelea cover iliyo ndani ya madhabahu hii. Na ndio maana Mungu akasema, "Ah Lord, the presence of God is here." Mungu anakuambia kabisa kuwa makini na hii madhabahu ina uwepo wa Mungu.
Amen.
Na ndipo sasa mtu anaweza kumuona kwenye mtandao wa kanisa lake kule akasema mtumishi kumbe aga anatuenjoy, mbona kule kafanya miujiza kule? Sio hivyo. Tatizo kule kwako unachokitafuta uwepo haupo.
Uh-huh.
Kwa hiyo kaja kusimama sehemu ambapo Mungu tayari amepakubali 100%. Kwa hiyo ina maana akimove chini ya cover ndipo unashangaa umetabiriwa maisha yamekuwa.
Oh, yes. Ndio. Aha.
Unakuja kusema baada ya mama ya kumleta mtumishi fulani maisha yangu yamekuwa hivi.
Aha.
Wewe unafikiri bila hiyo cover isingekuwepo unafikiri ingetokea kitu?
Oh, yes.
Ni ile cover imesema kwa ajili yake.
Hapana. Oh, yes.
Presence ya Lord iliyokuwa hapa ndio imefanya wewe ukafunguliwa. Madhabahu umeifanya ni namba moja.
Oh, yes.
Na aliyesimama kwenye madhabahu ni nani?
Aha.
Ni mama yetu Nabii Esther.
Yeah.
Na ndiye Mungu aliyeka agano. Wakati anaweka agano ulikuwa naye?
Hapana.
Ulikuwa naye? Wakati anapitia magumu amepewa adhabu kwa Mungu ulikuwa naye?
Hapana. Hapana.
Wakati anatoa sadaka analia mpaka anakosa hela kula ulikuwa naye?
Hapa.
Lakini amekuja kusimama sasa hivi unapita kiulaini. Wewe unatakiwa hata uwezi hata kukumbuka hayo. Kwa sababu wewe unapita kiulaini anakusafishia unapita.
Yaani inatakiwa cha kwanza uikubali sana madhabahu.
Amen.
Uangalie kwamba je, huyu mtu kaweza kuhubiri kwa uwezo wa nani?
Yes.
Kuna cover iko chini yake.
Amen.
Kuna Mungu fulani amemwezesha. Why? Na ndio maana tunatengeneza, kuna waimbaji. Mwimbaji atoe sauti, uwepo wa Mungu ushuke hapo, mtu aponywe. Tayari ni cover ya Nabii Esther.
Amen.
Sasa wakati tunamtengenezea mhubiri yoyote, hata kama ni mimi au mwingine yote amekuja, atatengenezewa presence nzuri, akafanya yes, can I prophesy, can I prophesy, can I prophesy. Kumbuka kwamba kuna cover fulani imembeba, kwa sababu kuna watu fulani wasababisha nini?
Yes.
Presence of
God.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Yes.
Hivyo mjue kuanzia leo, katika watu wa kutunza, mtu wa kwanza ni madhabahu, na aliyekula agano ni madhabahu.
Amen. Yes.
Yaani mwingine anaweza akasubutu kusema kabisa, mtu kweli mama mtumishi uliyemleta ana miujiza hata zaidi yako. Huna hata adabu. Mfate. Kila aliyekuja ametembea akakwama fulani. Hivyo acha kushobokea watu. Acha kushobokea watu. Amekuja akasababishiwa kitu fulani, na ana neema yake kwa kanisa lake anapokuwa kule. Kwa hiyo ina maana amekuja akatembelea cover fulani, ndipo sasa wewe ukabarikiwa ukatoka ulipo. Kwa hiyo ina maana tayari kuna cover imemsababisha mtu akaenda sehemu fulani.
Yes.
Wangapi wanaendelea?
Amen.
Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo kuanzia leo nakuomba kitu kimoja. Hata kama ni dhabihu yako, penda kwanza kushirikishana na mama yako.
Amen.
Penda kusema na mama yako.
Yes.
Hata kama kuna jambo lote limetokea tu, hata kama kuna jambo lote limetokea kanisani, hata kuna mtumishi amekuja sawa, kwa sababu wote wanakuja kwa kuitwa na nguvu ya Mungu wa Nabii Esther. Na mama akawa confirm na Mungu akasema mlete. Yoyote atakayeletwa si kwamba ni mbaya, yupo ili akukomboe. Amekuja kwa jambo la maisha yako, lakini lazima ukumbuke ya kwamba kuna kitu kisababishi kimefanya akawepo. Kisababishi ndio unatakiwa kudili nacho.
Yes.
Yaani unasubutu kusema mama miujiza yako eti ya anakuzidi muujiza. Kweli unafananisha miujiza hata una aibu. Sema Mungu tusamee leo.
Mungu tusamehe leo.
Langu ni mdogo sana namalizia.
Amen.
Sema Mungu tusamee leo.
Mungu tusamehe leo.
Tupe neema tena ya kujua.
Tupe neema ya kujua.
Tutoe kwenye hiyo mitego.
Tutoe kwenye hiyo mitego.
Kila mitego iliyofunga akili zetu.
Kila mitego iliyofunga akili zetu.
Tukakosa kujua siri ya madhabahu.
Tukakosa kujua siri ya madhabahu.
Tukakosa kujua jinsi ya kutoa kwa madhabahu.
Tukakosa jinsi ya kujua kutoka madhabahu.
Mungu tunaomba neema na kibali mbele zako.
Mungu tunaomba neema na kibali mbele zako.
Kwa hiyo nakuomba kitu kimoja mpendwa, mtoto wa Nabii Esther, kama nilivyokuwa mimi.
Aha. Aha.
Kitu cha kwanza cha kujali pale Mungu alipokuambia kaa na tulia, weka, hakikisha unatoa, hakikisha unafanya maagano na paa. Tena toa sadaka, usitoe sadaka zako zile za kwenda kununulia sijui ni vibiriti dukani. Achana hizo sadaka za ajabu ajabu. Fanya sadaka ukijua unaenda mbele ya Mungu Bwana. Yaani unadiriki kutoa shilingi ya kibiriti afu asubuhi na kujiona kuta unachoma nyama, unakula mpaka jasho limekutoka. Lakini madhabahu umeiacha empty. Alafu unasema kwamba nahitaji muujiza, unatoa macho kwa mafundi sana. Mungu akurehemu leo. Na katika rehema hizi Mungu akufungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitabiri kama nabii jioni ya leo ukawe mpya.
Ndio. Aha.
Jioni ya leo ukapokee vitu kwa maisha yako.
Napokea. Ndio. Napokea.
Ninaondoa kila uzio kwa maisha yako.
Yes.
Kila aliyekufunga na kila binadamu anayekufuatilia na kila aliyefunga akili zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Jioni ya leo ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo kila kilichokufunga kwa kama mwana nabii.
Aha. Aondoke. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo madhabahu ikaseme na wewe, madhabahu ikafungua destiny yako, madhabahu ikaende viwango vipya, ikakupeleke viwango vipya.
Yes.
Sema kila binadamu aliyesimama kwa maisha yako, awe ni ndugu yako, awe ni mzazi wako, yeyote yule, awe ni rafiki yako aliyekaa kikao kwa mganga akasema ya kwamba sitaenda mbele, sitafanikiwa. Jioni ya leo nasimama kama nabii, napindua historia, kuondoa kwenye kila vifungo, na sadaka zako zikaseme jioni ya leo, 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 zikaseme jioni ya leo. Kila mtego uliowekwa, kila madhabahu uliowekwa, ukafungiwa hapo, ukashindwa kuelewa thamani ya madhabahu. Nasimama jioni ya leo kama mwana nabii, toeka hapo, toeka hapo, toeka hapo, toeka hapo, toeka hapo, toeka hapo. Yamkini kuna mtu amekaa akasema ya kwamba hautapata mtoto, hautaenda viwango vipya, afya yako itasumbuka, utateseka makanisa na makanisa. Lakini jioni nasimama kama nabii, historia yako ikabadilishwe, ikabadilishwe. Natabiri kwa watu 20 wa kwanza wakapokea shuhuda zao kabla ya wiki hii. Ile mtu aliyeaga akasema utafanikiwa, jioni ya leo nasema ya kwamba kwenye huo mtego namuondoa, nenda Yako, nenda kwa muujiza wako, nenda kwa afya yako, nenda kwa muujiza wako, nenda, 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 nenda. Popote ulipofungiwa, toweka, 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 toweka. Natabiri jioni ya leo muujiza wako unapokea. Natabiri jioni ya leo kama mwana nabii, na Roho wangu iko ndani yangu. Natabiri jioni ya leo ukapokee, pokea, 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 pokea vyombo vipya, pokea kazi mpya, pokea vyombo vipya, pokea, pokea vibali, pokea kibali, pokea kibali. Naona watu kupokea kibali, naona watu kupokea kibali, kibali ukipokea tena, lakini kuelewa. Naona watu walipokea kibali, pokea kibali, pokea, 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 pokea. Kibali kwa ndoa yako, kibali kwa kazi yako, pokea, pokea, pokea. Sema madhabahu ikakupiganie jioni ya leo. Natabiri kama nabii, madhabahu ikakupiganie. Yamkini kuna kesi imeshindikana, yamkini umezunguka sana. Nasema jioni ya leo nakuja kama nabii, nakuja kama simba, na kuondoa kwenye hicho kitengo, na kutoa hapo ulipo. Toweka, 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 toweka. Kwa kila mtu aliyekaa, aidha ni rafiki yako, aidha ni ndugu yako, anakuweka kiapo jioni ya leo, toweka, toweka, nenda kwa baraka zako, nenda, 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 nenda. Promotion, na promotion zako, kwa kazi zako, kwa shughuli zako, kwa afya zako, nenda, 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 nenda. Yes.
Yes, Lord.
Jioni leo hautabaki kama ulivyo.
Yes, Lord.
Hautabaki kama ulivyo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Jioni leo hautabaki kama ulivyo.
Yes.
Madhabahu ikafanye kazi. Madhabahu ikafanye kazi.
Oh yes.
Weka mikono yako juu. Rabo rabo sikia. Riko ya makanda rabo. Ribo sekere mashanda rabo. Yanda rabo sekerebo. Yanderebo sikia ba. O riba karama sandarabo. Anza kwenda viwango vingine. Anza kwenda viwango vingine. Viwango vya kazi, viwango vya kazi. Anza kwenda sasa. Anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Yes. Yes. Nenda. Yes. Rabo shandarabo. Kila binadamu aliyekaa kikao akakuondoa kwenye mstari wako, akakuondoa kwenye vision, akakuondoa kwenye matamanio yako, aliyekuwa ni mnafiki ndani, aliyekurarua moyo wako mpaka leo huyu unalia, hujui fanye nini. Anza kwenda, anza kwenda. Yes. Rabo shandaraba riko yabakandarabo yandarabo sikiaba riko yababakandarabo. Ninaona mtu akiwapeleka watu kwenye kweli. Naona Mungu akitembea na mtu. Naona Mungu akitembea na mtu. Naona Mungu akitembea na mtu jioni ya leo. Naona madhabahu ikimpigania mtu. Anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda. Rabo shandaraba riko yaba. Toka hapo, toka hapo. Kila ulipofungiwa na binadamu yoyote yule, binadamu mbaya kwako, na muondoa. Kila mtu aliyeweka kikao, anza kuondoka, anza kuondoka. Toka, toka, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Yes. Kila aliyekaa kikao akakutumia mabundi, akatuma mapaka, akatuma mandege, akatuma madawa, akatuma vitu vya ajabu. Sasa jioni leo namuondoa. Maisha yako sio hayo, maisha yako sio hayo. Namuondoa jioni leo. Toka hapo, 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 toka hapo. Yes. Anza kutoka, anza kutoka. Kabla sijafunga ibada lazima nitoke na mtu. Lazima nitoke na mtu. Weka mikono yako juu, be connected. Kila mmoja. Rabo saka yaba. Yes. Ribo saka yaba. Yanda rabo. I can see the presence of God. Ninaona moyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Funga macho yako, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu kabisa, juu kabisa. Juu kabisa. Yes. Nasimama kwa ofisi ya mama yangu. Natuma moto. Yes. Natuma moto kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Kila aliyekuchezea lazima kuachie jioni ya leo. Yamkini umerarua moyo wako, umekuja na mawazo, umekuja na maumivu, hujui ufanye nini. Jioni ya leo breakthrough ndio hiyo. Yes, I command the power of Holy Spirit. Out! Toka! Toka!
Hapo. Wewe mchawi uliyekaa hapo. Wewe mchawi, nasema na wewe. Wewe. Toka, yes. Toka. Achia tu. Achia. Achia. Yes. Inaamuru moto wa Roho Mtakatifu kwa kila mtu. Kila mtu moto wa Roho Mtakatifu. Kila mtu. Na kila aliyekusumbua jioni ya leo anaenda kuondoka. Jioni ya leo. Kila aliyekusumbua jioni ya leo anaenda kuondoka. Weka mikono yako juu. Moto wa Roho Mtakatifu ndio huo. Inaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Inaamuru moto wa Roho Mtakatifu kupita kwa kila kitu. Hakuna mtu anaweza kuvumilia moto huo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuchezea, kila aliyeenda kinyume na wewe, anza kuachia. Anza kuachia. Rabo sakayaba. I command the fire of Holy Ghost. I command the fire of Holy Ghost. Out! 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 Yes. Hapo katikati weka mikono juu. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Nani kamuumiza mtu huyu? Nani kamwendea kwa mganga? Nani kamtumia mambo mabovu? Kuanzia sasa nenda nayo kinyume. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Out! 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 Yes. Yes. Mungu wa mamangu na pia nitakapoenda kuita moto mara saba, mtu huyu asibaki kama alivyo. Akaachiwe, akaachiwe, akaachiwe. Mara ya kwanza nianze kuita moto, moto ukamchome kila aliyekamata destiny ya mtu, aliyekamata maisha ya mtu. Moto, yes. Moto. Mara ya pili. Moto, yes. Mara ya tatu. Moto! Jesus Lord. Mara ya nne, wewe mchawi, mwachie mtu huyu. Ikifika mara saba manifest na uondoka mwache. Mara ya nne, moto! Yes. Jesus Lord. Mara ya tano, moto! Yes, no. Yes. Rabo sakaya. Riko ya masanga rabo. Mara ya saba, fire! Yes. Take it. Achia, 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 achia. Yes. Rabo shandaraba sekrebo. Jesus Lord. Sema kila aliyenishikilia,
Shikilia.
aliyeshikilia hatua zangu, aliyeniendea kwa mganga, aliyenisaliti, akararua moyo wangu, popote alipo, command fire, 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 fire.
Aliyeshikilia hatua zangu, aliyeniendea kwa mganga, aliyenisaliti, akararua moyo wangu, popote alipo, I command fire,
Whatever you are, you witch, you baba, fire, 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 fire. Weka mikono yako juu.
Yes.
Watu wanafunguliwa. Weka mikono yako juu. Kama ulivyoita moto ndio ukaingia kwenye maisha yako. Haya, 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 haya. Yes. Sema ee Mungu wa Nabii Esther.
Mungu wa mamangu Jioni ya leo sadaka yangu ikaseme mbele zako.
Jioni ya leo. sadaka yangu ikaseme mbele zako. Nimejifunza Bwana namna gani ya kutoa, na imani yangu Bwana
Nimejifunza Bwana
Na imani yangu Bwana ikaambatane na wewe Katika jina.
ikaambatane na wewe katika jina la Yesu. Ee Mungu wa Nabii Esther, nitakaponyanyuka kwenda kutoa, nimejua thamani ya kutoa, thamani ya madhabahu.
Ee Mungu wa Nabii, nitakaponyanyuka kwenda kutoa, nimejua thamani ya kutoa, thamani ya madhabahu.
Ee Mungu wa Nabii Esther, ukanitetee jioni ya leo, ukanifungulie maisha yangu, ukanifanye mpya tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ee Mungu wa Nabii Esther, ukanitetee jioni ya leo, ukanifungulie maisha yangu, ukanifanye tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sadaka hii Bwana ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako, madhabahu ikaachilie moto kwa ajili ya maisha yangu, nisitoke kama nilivyo.
Sadaka hii ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako, ikaseme mbele zako. Madhabahu ikaachilie moto kwa ajili ya maisha yangu, nisitoke kama nilivyo.
Ee Mungu wa Nabii Esther.
Ee Mungu wa Nabii Esther.
Mungu ananisukuma kuambia jambo hili. Kila sadaka utakayoitoa kwa madhabahu hii, madam utaitoa kwa kumaanisha.
Amen.
Muda wangu ulikuwa mchache sana, sijawafundisha mambo mengi, ila Mungu akinipa neema siku nyingine nitaingia deep zaidi.
Amen.
Kila sadaka itakayotolewa katika madhabahu hii itoe kwa moyo.
Amen.
Sema na hiyo sadaka.
Amen.
Sema kama Mungu ulisema kwamba tukivuka kwenye haya matatizo, kwenye haya magonjwa, kwenye hizi shida, utatupa raha.
Oh. Yes.
Na hapo sehemu utakapotupatia raha ndipo toe sadaka zetu.
Amen.
Beba sadaka yako useme kwamba Mungu, sadaka hii ndio iende kusema mbele zako. Utakapoileta madhabahuni, hakikisha umesema na sadaka yako. Mkumbushe Mungu neno hili. Mwambie Mungu, wewe ni mkuu. Wewe ndiye waweza kunifanyia kitu. Mungu wa Nabii Esther, wewe ndiye uliyeniita kwa ajili ya maisha yangu. Na wewe ndiye uliyenipa breakthrough ya maisha yangu. Jioni ya leo au siku unayotoa sadaka unazojua siku zinazoendelea, sadaka yako ikasema, beba ufanye ibada na Mungu. Mshike mpaka mafuta yako mkono, mshike nabii wako mkono, sema naye, mwambie mimi nimetoa nikiungana na mpaka mafuta au mtumishi wako uliyemsimamisha eneo hili kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zingatia sana jambo hilo. Isiyo sadaka ni jambo la nyongeza, hiyo ndio mzizi mkuu. Imani hiyo ndio mzizi mkuu, sadaka hiyo mzizi mkuu.
Amen.
Miujiza ndio tunasemaga ni nyongeza. Maana baada ya kutoa uka connect vizuri, miujiza huja yenyewe. Ndio maana mtu mwingine kafika kwenye kibao tu kafanya deliverance. This is a city of wonder. Kila kitu kinapatikana. Miujiza iko ya kumwaga. Lakini tunachohitaji uelewe miujiza inapatwa vipi na unailia vipi. Hakikisha unafanya sadaka na Mungu wako. Beba kilicho hai mbele za Mungu. Tumeelewana vizuri? Wangapi tumeelewana vizuri?
Amen.
Hakikisha zaka na nadhiri ulizoweka mbele za Mungu. Fanya ndio ibada kwako hizo. Yaani usifanye kama ndio jambo la kusema siku ikifika ikifika ikifika. No. Maombi yako hayatasikiwa kama hautakuwa na moyo wa utoaji. Hayatasikiwa kama hutakuwa na moyo wa kutengua vile Mungu alizokufanyia. Wangapi wameelewa jioni ya leo? Ndio maana tunampata mtu anateseka kwa sehemu ile ile, anaombewa mapepo hayatoki, ni yale yale.
Yes.
Why? Kuna vitu vingine aliahidi hajaweza kuvitengua. Mwingine utoaji wake ni wa homa homa. Yaani kwake anafanya extra. Tena anatupa anatupa na kusubiria miujiza. No. Hii ni ibada. Sadaka zako lazima ziwekwe za kuteketezwa na useme na Mungu wako. Na umkumbushe kupitia sadaka hiyo ili aweze kwenda kusimama. Ndio maana.